Afisa habari na mawasiliano wa Young Africans ambaye ni Ali Shabani Kamwe akiwa katika of course exclusive interview na waandishi wa habari hapa, anazungumza mambo mengi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho anakizungumza ni vita ya kuwania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara this season. Msimu huu umekuwa ni moja kati ya msimu ambao Young Africans of course wameonyesha kwa dhati kabisa ni jinsi gani wanahitaji matokeo, ni jinsi gani timu inahitaji kupata ushindi, ni jinsi gani ambavyo of course Young Africans timu inahitaji positive results, na ni kutoa hofu tu ya kwamba tukizungumzia Young Africans tunazungumzia moja kati ya timu ambazo zina wachezaji wengi wazuri, wachezaji ambao of course wamekuwa na nafasi nzuri. Na lakini pia katika kuzungumzia hilo meneja habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shabani Kamwe kwa dhati kabisa ameamua kumzawadia mama yake kipenzi zawadi ya nyumba, nyumba kali. Of course tunafahamu ni nyumba ya thamani kiasi gani cha pesa, ingawa sisi watu wengine sio wadadisi sana, lakini tunafahamu ni jinsi gani ambavyo Ali Shabani Kamwe ameweza kulifanya hilo kwa mama yake mzazi Baraka, na of course ni proud mom. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo na vitu vingi sana, na kimsingi hapa anajaribu kutambulisha marafiki zake na of course vitu vingi ambavyo vinafanyika. Imekuwa ni wasaa mzuri jinsi ambavyo mambo yanaenda wakati ambao of course Young Africans anafanya vitu vizuri zaidi, na moja kati ya washuhuda wa tukio hilo akielezea hapa kitu chema, kitu kizuri ambacho Ali Shabani Kamwe amemfanyia mama yake, na ni ndoto ya kila mmoja, ni ndoto ya kila mmoja ni kuona mama anafanya vitu vingi vizuri, wakiwa wanapata breakfast hapo na vitu vingine vingi. Amezungumzia hayo mambo mengi sana, lakini so far ni katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, ni katika kuhakikisha mama anapata furaha. Mama huwezi kumlipa kwa chochote kile, hata umjengee magorofa, hata umjengee nyumba, mama huwezi kumlipa kwa chochote. Ni of course furaha yake kwako ni nuru na baraka tele, na hicho ndicho ambacho Ali Shabani Kamwe amejaribu kukielezea hapa kama.